Naam, mtazamaji, bado tunaendelea kufahamu mengi kutoka hapa katika uwanja wa Santa Maria, na niko na Kardinali Chibly kutoka nchi ya Haiti na anazungumza lugha ya Kiingereza pia. Ninatamani sana kusikia kutoka kwake ujumbe ambao anaupeleka kwa vijana katika nchi yake. Welcome very much.
So thank you for welcoming me, Radio Maria.
Yes.
So for this event, we have a message for our young people. It's to teach them how to be the servant of the Lord, because the theme of this event, the youth, so it's being servant of the Lord. So that will be our message to our youth in Haiti.
And how many from Haiti are here?
It's about 300.
200?
200, yeah.
300? Yeah. Oh, there are so many.
Yeah, there are so many because we have many groups together.
How did you organize this up to have those 300 people from Haiti?
So we invite them from each diocese to make an inscription. So we had from each diocese a group, youth group, to take part in this event.
Thank you very much, Bishop Chibly, and wish you all the best.
So thank you very much also, Radio Maria.
Thank you. Ni Cardinal Chibly kutoka Haiti ambaye amekuwa akituambia wao wako zaidi ya 300, wapo wengi kidogo tofauti na Afrika. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba kadiri ambavyo tunavyozidi kutoka bara la Afrika ni kadiri vijana wanazidi kuongezeka. Tuna mtihani mkubwa sana wa kufanya wa Afrika ili kuhakikisha kwenye makongamano makubwa kama haya na sisi tunaweza kuwa washiriki. Tuendelee kutembea, na kama nilivyokuambia, hili ni jukwaa la maaskofu kutoka nchi mbalimbali, kutoka mabara mbalimbali, na kikubwa zaidi ambacho tunatamani kusikia kutoka kwao ni namna gani wao waliweza kuandaa hili na wakafanikiwa, lakini pia ni namna gani ambavyo wanaichukua hii message walioipata hapa na kuipeleka kwa vijana katika majimbo yao. Isaac Mziwanda, bado tuko pamoja. Chao.